Kwa watu ambao hawajakuelewa, Queen P ni nani? Ametokea wapi suddenly?
Queen P anatokea katika mtaa wa Komarock.
Aha, koma.
Yeah, majina kamili ni Tekla. Tekla, yeah.
Tekla.
Tekla.
Tekla Nyamaru Kariuki.
Ulivo baadhi ya statement ambazo ziliwekwa kwenye mtandao na Willy Paul alipokuwa anakutambulisha wewe ni kwamba wewe ni mtoto wa Mike Rua, mwanamuziki yule wa
Yeah.
The legendary.
Mugithi. Really? That's your dad?
Yeah. Yeah, that's my dad.
Wewe ni wangapi kwa baba yako?
Watatu.
Watatu.
Yeah.
How is it having a father for a superstar?
Amazing. Yeah, he makes me proud. I love him. Yeah, he does his thing.
Ni mkali, ni baba mkali ama ni baba ambaye
Ni mkali. No, ako poa. Ako poa, anafanya kila kitu baba anahitaji kufanya. So, yeah, he's good. He's a good dad.
Ni baba ambaye ni maarufu, lakini pia vile vile kuna baadhi ya mistari za ngoma zake waga watu wanaziongelea sana.
Yeah.
Mistari mizito, mistari ambayo watu wanasema kidogo zina matusi na vitu kama hivyo. Unajisikiaje?
Iko poa. Kama hivyo ndo anataka. Everybody has his or her freedom. Everyone is entitled, so anafanya kazi poa.
Wewe mwenyewe unasikia kazi za babako?
Yeah.
Unasikia kabisa mkiwa pamoja na yeye, una enjoy?
Yeah.
Ni mziki jamani upigwe. Mimi Queen P, unajua kwa watu wengi utakuta kwamba baba anaimba style fulani ya mziki, pia we mtoto wake unakutaga hata kwenye biashara kama baba anauza tuseme duka la spare parts,
Niambie.
Unakuja unarithi.
kuna wale wanakuja wanarithi. Mbona wewe hukufuata line ya mzee ila ukaingia kwenye contemporary music?
'Cause that's what I'm best at. Kila mtu anafanya kenye ako comfortable with, a thing yenye inakufaa. So mi nilichagua contemporary and it's nice.
Hii ngoma ambayo umefanya na Willy Paul, is it your first song ama ulikuwa ushafanya zingine hapo nyuma?
Nishafanya zingine nimerekodi, but this was the first breakthrough song yenye nimefanya na Willy Paul, and it's nice, it's doing great. It's an honor. Yeah.
Wengi tumemjua Queen P baada ya kutambulishwa na Willy Paul. Hizi ndio jina ulikuwa unatumia before ama ile jina limekuja kutokana tu baada ya wewe kusign Saldido?
Hiyo ni tuliweza ku keti chini na tuka settle on that. Yeah.
Before kuwa unajiita nani kwani?
Kitambo ilikuwa tu naenda na jina yangu.
Tekla.
Yeah.
Tekla.
Sasa wacha nimwambie ukweli. Nimwambie ama nimwache?
Funguka.
Nimwambie Tekla ukweli.
Weka mambo wazi.
Kuna wale walivyoona umetambulishwa na Willy Paul wakasema mama ye.
Hatari.
Hey, Jesus. Msichana ndio huyo sasa ameenda.
Yeah.
You know, and I'm so sure you kimeumana.
Kimeumana.
I'm so sure hizi the comments ambazo uliziona we mwenyewe ama labda hata kama hujaziona kwenye mtandao labda watu wamekuambia.
Yeah.
Nataka tukirudi uje utuambie.
Alafu pia vile vile kumekuwa na ung'ang'aniaji wa EP. Baada ya Miss P kutoka pale imekuja Queen P, watu wanashindwa hii P kwanza inasimamia nini?
Hiyo anaweza tuambia sahi.
Yeah.
Inamaanisha?
P.
P from high school I used to direct film. So watu walikuwa wananiita perfectionist 'cause nilikuwa na insist sana on perfection. So pia ilitokea pale pale.
Kwa hivyo nataka kusema
Perfectionist.
Si maana mimi najua P ni Paul.
P upande wako.
Si hivyo? Si Pozee huyo.
Hapana.
Hamgeamua kutumia jina lingine kuachana hiyo P kwa sababu P, Miss P ametoka pale na imekuwa ametoka pale na mambo mengi sana.
Hivyo ndo kulikuwa, hivyo ndio tu tulidecide.
Kwa hivyo ni Queen Perfection.
Yeah, Queen Perfection.
All right. Sauti nzuri sana unayo.
Asante.
Sing out. Sing out. Sing out. You have a beautiful voice.
Thank you. Thank you.
Nataka uimbe hiyo chorus.
The chorus.
Hiyo pressure. Unaweza ipiga?
Yeah.
Twende kazi.
Okay. My baby, jameni tulia. My papa, utavunja familia. Pressure. Yeah.
Nani alikuwa anakupea pressure? Mwandishi wa ngoma ni nani? Ni wewe? Ama ni
Tuliandika co-write. Co-writing, it was co-writing, yeah. Yeah.
Nyimbo ambayo iko inspired na nini?
Mambo tu ya kawaida ya relationships. So the ups and downs. Kuna wana the relationship, yani mambo tu normal ya relationships tu, yani. Yeah. Kukosana, making up and breaking up. So that's basically it.
Unaketi mdogo sana, unayajua mambo ya relationships wewe?
Yeah.
Eh? Unaketi mdogo mdogo, umri wako ni upi?
21.
21.
Yeah.
Na ushajua tayari kuna pressure.
Ama umesikia sikia?
Nimesikia tu. Mtaani watu wanapotosha.
Clemo.
Ama boyfriend tayari pia yupo.
Unauliza, unamwambia?
Ama boyfriend pia yupo.
Boyfriend kwa sai sina. Yeah.
Boyfriend ni mziki. Angalia, ngoma imetoka, kuna wale wanasema ameimba tu kama vile alikuwa anaimba na Miss P, hizo kujibizana kujibizana, you know, comments ziko za kila aina.
Yeah.
Umezipokea vipi hizi comments?
Na nilichoose kuzi take it positively. Mi niko tu, mi nafanya kazi yangu, that's all I know. Yeah, comments, nazi, wao watu wanachukulia hivyo, you know, that's their opinion. Opinion zao wako entitled to them. Me bora I know my truth, that I'm just here for business and my goal is bigger and better, focusing on being a better artist and that's it.
Umeingia pale vile ndo unatambulishwa kwanza. Umekalia pale Willy Paul.
Ndo nilikuwa nataka nije na hapo.
Oh.
Paja. Sema kukalia paja, Clemo.
Okay.
Ongea vizuri tukijue.
Amekalia paja.
Hili ni business pia.
Ah, kuna ubaya gani kukalia paja? Si paja tu, hata ni magoti. Si paja. Ilikuwa magoti, ilikuwa mapaja hiyo. Yeah.
Ile hey, manake hapa kazini kwetu sioni ikitokea ile, ama kwenye showbiz ndio hivyo mambo iko.
Hii biashara wende. Nyinyi ndio
Ah. Kwani relationships pia
Ama ilikuwa ni ya kucreate kiki.
mi sikuichukulia hivyo. Na mi kukalia paja ama kukalia magoti, that's hiyo haimaanishi mko na uhusiano ama relationship, you know?
Ulichukulia vipi?
It's not a must. You have a male friend, right? Like you like friends.
Aya, tukaliani mapaja.
Lakini pia kuna
Haya. Hata Clemo kuhaga tuhagigi. Hata tunasalimianaga tu hivi, habari yako? Hata mkono hatusalim.
hiyo watu, mtu anaweza ichukulia hivyo. How you take it.
Hata habari mzuri.
It depends on how you take it. Me, it's business and that's my truth.
Manake kuna wale wanasema hivi kwamba wasanii hasa wa kiume wanawatake advantage nyinyi kina dada ambao mnaingia kwenye sanaa sasa hivi.
Yeah.
Manake it's not just you. Hata juzi Eric pia alivyokuwa anamuintroduce yule Miss P pia aliketi kwa paja. Keti pale pajani kamuintroduce. Wewe vile vile tukaona pia umeketi kwenye paja la Willy Paul. So people are saying these girls is just they are young but they're being taken advantage of.
Yeah.
Is this true ama wewe unaichukulia kivipi?
Yeah, true.
Me, it's strictly for my side, on my side, it's strictly business. And that's how I think when you put your boundaries, ukiweka boundaries zako and you say, yo, you set the record straight that I'm here for business and mna respectiana hivo, that's how it'll be, you know.
Na mtu akileta zaidi unamwambia dadi.
Ah, hapana, hapo hakwendi hivo. If it's business, it's business. Kama mambo ni mengine, siko that time.
Ushawahi msema mwanaume kwa babako ama mtu ambaye anakusumbua sumbua hapa duniani, ushawahi msema kwa babako?
Yeah. Lakini yeah, ni shy na haikuwa as dramatic. Ilikuwa tu alimkanya.
What was happening? What was happening?
No, it was just a guy texting me, so I told the dad akamkanya, and then from your time hakunisumbua tena.
Oh,
Yeah.
Babako naona baba wanalinda mtoto sana ama?
ama anakuachilia tu, anakupeanga pesa ya kwenda out.
Ni kama baba tu wa kawaida, anaku protect, atakupea advice. That's it.
Okay.